Kama umemwachia mama yako mtoto, wewe sio superwoman.
Ndio hilo jambo ulikuwa umetuandalia.
Yes, kwa sababu bi mkubwa alikuzaa, akakulea, akakukuza. Umekuwa sasa hivi mwanamke ambaye tarehe 8 Machi dunia nzima na kitenge chako, yani unamwachia tena bi mkubwa, yani alee mtoto wako na alikulea wewe.
na kitenge chako, Anatafuta huku mjini afu anatuma
na huko unajipepea yani hivi. Swala la malezi bi mkubwa alimaliza kwako. Ni time yako na wewe kulea. Kulea sio kumtumia bi mkubwa pesa. Pesa hailei, inatoa msaada wa mahitaji. Kwa hiyo kama umemwachia bi mkubwa kule nyumbani mtoto, wewe sio superwoman.
Ni nani?
Sio superwoman. Superwoman anashiriki kwenye malezi.
Kuna msemo unasema tembo halemewi na mkongo wake, ule mkono ule. Kwa hiyo lazima mama upambane vyovyote itakavyokuwa uwe na mtoto wako. Lakini kuna mazingira mengine Oscar.
Kutoa pesa, kutoa pesa Sio malezi.
sio malezi.
Watu wengi wamejificha kwenye msingi wa unajua mtoto si nimemwacha kule, kwani sihudumii? Yaani kwa maana ukituma 50,000, laki, 200,000, 300,000, kwamba hayo ndio malezi ya kumlea mtoto ni zaidi ya pesa.
Ya kutuma pesa. Na kwa wanaume vipi sasa? Kutoa pesa nao sio malezi.
same, Same. Na kwa wanaume tatizo ndio kubwa zaidi. Kwa sababu unadhani kwa kutoa pesa tayari umelea mtoto.
Bado.
Pesa hailei mtoto. Pesa peke yake haitoshi. Kwa hiyo dada zangu, kuelekea Machi 8, kama umemwachia mama nyumbani ndio akulelee mtoto, wewe sio superwoman.
Mimi nilijua unatuambia kuna shughuli.
Sio superwoman. Lakini hata kama una tabia ya kuomba pesa, kama una tabia ya kuomba pesa kila siku, wewe sio superwoman.
Wewe ni ombaomba.
Wewe ni ombaomba. Kama una tabia ya kuomba pesa kila siku, wewe sio superwoman. Wewe ni ombaomba. Kuna vishughuli vidogo vya kufanya vinakupa chochote, unapata wanasema financial freedom, Una fedha yako.
vikuingizie chochote, uhuru wa kifedha.
Kwa hiyo my dear superwoman, kuelekea tarehe 8 Machi, kama unaomba fedha kila siku, wewe sio superwoman.
Tumeanza kunyanyaswa.
Wewe ni ombaomba. Tutakuwa tunazungumza kila siku.
Bwana.